Kumekuwa na malalamiko ya baadhi ya wasanii wa wakongwe kwamba wengine hawana tuzo mpaka leo, kama Mr Blue muda mwingi anazungumza kwamba ni mwanamuziki ambaye mpaka leo hana tuzo ya aina yoyote. Labda kwa heshima yako AY, vitu gani ambavyo vinachangia mpaka sasa hivi wasanii wa zamani wengi wanalia hawana tuzo?
Mimi nadhani tuzo ziko mioyoni mwa watu. Sometimes unajua ile plaque ile au ile trophy ile unaopewa, kuna watu wana bahati nazo, kuna watu hawana bahati nazo. Hata kuna tuzo zingine ambazo mtu kama Snoop Dogg wanasema kuna tuzo fulani ambayo hana, lakini ana mchango mzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tengeneza mziki mzuri ubaki mioyoni mwa watu, basi wataishi nao. Nadhani hiyo ndio tuzo muhimu zaidi kuliko Daz Nundaz. Tumeishi pamoja tangu tunaanza mziki pamoja. Yeah, kwa hiyo tulikuwa wote tangu tunaanza, wenyewe wanasoma shule na mimi kwa nimemaliza wakati huo. Sana sana nilikuwa sana na Daz zaidi, Daz Baba zaidi. Tumekaa wote, tumeshaishi wote Keko huko Magetoni long time. Kwa hiyo nikasema sio vibaya leo kuja kuwapa maua yao kwa sababu ni kazi wamefanya nzuri sana. Wamejitahidi kufanya kazi nzuri na wanastahili kupewa maua yao leo. Yeah.
Kipindi hicho wakiwa bado vijana wadogo, wakiwa shule, walikuwa wanaenda kwenye maconcert mbalimbali, wana perform huko. Ulikuwa unaona kwamba leo hii watakuja kufika hatua kama hii?
Yeah, of course, kwa sababu ni watu ambao wamefanya hits nyingi na wametengeneza aina yao ya mziki na kiukweli wamefanya kazi nyingi na wameshirikiana na watu wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa watafika sehemu ambayo lazima wanastahili kupewa maua yao ya. Hii platform ambayo ameianzisha Sugu kiukweli ni platform nzuri na ni jukwaa zuri kwa kukubali au kutoa recognition kwa wasanii tofauti, kwa sababu hivi hivi game inakuwa inaendelea tu, wanaokuja wapya wanachukuliwa wao kila kitu. Kwa hiyo sometimes kurudi kwenye history ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo Sugu kitu alichokifanya ni kitu kizuri na nampa big up kwa kweli, kiukweli kabisa, yeah.
Au ilikuwa inaonekana labda wasanii wa zamani kama wamesahaulika hivi, ndio maana Sugu alikuja na platform kama hiyo.
Ndio point kama hiyo, ni kama kuna watu wamefanya vitu vizuri, vitu vikubwa, lakini ni kama watu wamesahaulika, watu kama michango yao watu hawaitambui. Kwa hiyo ni kitu kizuri kusema kweli kufanya kitu kama hichi. Yeah.
Kumekuwa na malalamiko ya baadhi ya wasanii wa wakongwe kwamba wengine hawana tuzo mpaka leo, kama Mr Blue muda mwingi anazungumza kwamba ni mwanamuziki ambaye mpaka leo hana tuzo ya aina yoyote. Labda kwa heshima yako AY, vitu gani ambavyo vinachangia mpaka sasa hivi wasanii wa zamani wengi wanalia hawana tuzo?
Mimi nadhani tuzo ziko mioyoni mwa watu. Sometimes unajua ile plaque ile au ile trophy ile unaopewa, kuna watu wana bahati nazo, kuna watu hawana bahati nazo. Hata kuna tuzo zingine ambazo mtu kama Snoop Dogg wanasema kuna tuzo fulani ambayo hana, lakini ana mchango mzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tengeneza mziki mzuri ubaki mioyoni mwa watu, basi wataishi nao. Nadhani hiyo ndio tuzo muhimu zaidi kuliko vitu vingine. Hivi vitu vingine ni matokeo tu. Yeah.
Okay, by the way, hongera sana Legend AY. Nimefurahi kukuona hapa kwa sababu hii ni family na umeona usipata usingizi uje kwa support. Pia kwa sasa hivi ni msanii ambaye unafanya vizuri sana mitaani huko kwa sababu goma lako liko nea, watu wanasikiliza kweli kweli, wewe na Marioo mmeua kinoma noma. Natamani nisikie kutoka kwako kwanza, ulipokeaje ombi la Marioo au ulijisikiaje kufanya kazi pamoja na Marioo? Na je, kila ulichokuwa na expect kukipata baada ya kufanya kazi na Marioo, unaona kimefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Okay, Marioo mimi mwenyewe yani huko zamani kwa sijawahi kufikiria kama mimi ni mpenzi wa nyimbo za Marioo. Napendaga nyimbo za Marioo na sio Marioo peke yake. Wasanii wengi wapya, watu wanafanya kazi vizuri, wasanii wanajitahidi. Kizazi hichi kipya sasa hivi pia kinajitahidi, kina invest, kinakimbiza, kinafanya vizuri. Kwa hiyo nilivyoona wimbo nikasema ngoja niguse wimbo wangu wa zamani moja ambao nilikuwa sifikiri kama tunaweza kufanya remix yake, ambao ni hii ya yule. Kwa niona kila niki cross check hivi naangalia najua kama Marioo ndo anaweza kufit. Kwa hiyo ni tulifanya vizuri na mimi ndio nilimwambia, na kiukweli ni alikuwa chap chap, yani nimemwambia kama mida kama hii saa 10 usiku jamaa kashamaliza kabla hata mimi sijajipanga bado. Kwa hiyo wakati mimi nampa wazo yeye akaenda akaifanyia kazi chap chap. Kwa hiyo kulikuwa kuna usumbufu wowote na ameifanya kazi kwa moyo mmoja na kazi imeenda vizuri, imefika sehemu nyingi, imeenda West Africa, imeenda kila kona. Na tutawatengenezea vitu vingine vizuri sana kati ya mimi na Marioo tena. Yeah.
Na vingine vinavyokuja kati ya wewe na Marioo, tutegemee kwamba zitakuwa ni remix au kuna new songs zingine ambazo ndio mna plan kuzileta?
So sio muda wote wa remix mzee wangu. Kwa hiyo unagusa hiyo, sometimes unatengeneza nyimbo nyingine. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi na wasanii wengine, ikifika time nyingine nikiona nafaa kufanya na Marioo nitafanya tena.
Okay. Wewe ni msanii ambaye kwenye rekodi ya muziki wake, sijui kama ni udogo wangu au vipi, lakini sijawahi kukusikia ukiwa kwenye beef na msanii yoyote hapa nchini. Nini ambacho ulizingatia sana katika engo zako zikakufanya wewe kukaa mbali na hizo mambo?
Okay, kuhusu beef. Hata wakati ule East Coast Team na TMK wakati ule nakumbuka siku moja mimi na Juma Nature tulikuwa tuna hiyo ndo moto umewaka kweli kweli. Sisi tulikuwa sehemu zetu tunachangamka changamka na mambo yetu nini. Mhudumu akasema, kumbe nyinyi mnatudanganya, kumbe mbona nyinyi mnakaa poa. Mimi naishi na kila mtu vizuri na naamini huu muziki tunaofanya ni upendo, ni upendo ambao tunafanya kazi ambao iwafurahishe watu wote. Kwa hiyo siamini katika kuna beef zile za biashara au kuna beef za ushindani, yani tunaweza kushindana, lakini ile ya kuchukiana nini mimi siamini kwenye hiyo njia zaidi yani. Kwa hiyo mimi naishi na watu wote, kama mlikuwa mnaona hata nyuma nyuma hapa Daz Nundaz wakati tunafanya mazoezi, mimi nipo, tunasaidiana mawazo as long as wimbo, yani sio wimbo, yani hii show ya Bongo Flava ikae vizuri, basi lazima utoe mawazo yako, basi mnasaidiana. Ndo kitu ambacho nataka kuwafundisha hata watu wengine kwamba tunachokifanya ni upendo, tupendane, tufanye kazi, tushirikiane, ni washindani. Kushindana tunashindana. Lakini mwisho wa siku ni kwamba unapoona mwenzako labda kuna kona moja anakosea, basi unamsaidia naye pia. Kwa hiyo akifanya vizuri zaidi inakupa naye moto kufanya vizuri zaidi yake, hata kama umemsaidia mawazo yako.
Kuna moja ya maswali ambayo vijiweni wewe anatusumbua sana, si vijana wa generation hii. Kati ya wasanii wetu wa Tanzania, msanii wa kwanza kuipeleka Bongo Flava kimataifa ni nani? Katika majina ambayo waga yanatajwa, jina lako lipo kati ya hao wasanii, kwamba AY ndio alikuwa msanii wa kwanza kufanya collab ya kimataifa. Wengine wanasema no ni Diamond, wengine wanasema ni Alikiba na R. Kelly. Just brother, leo tuweke wazi kwa unavyojua wewe, msanii wa kwanza kufanya collab ya kimataifa.
We kumbuka mimi nilianza lini hizi shughuli ndio. Wewe fikiria mimi nilianza lini alafu wengine walifuata wapi? Kwa hiyo alafu kufanya kupeleka mziki mbele kuna mambo mengi. Kuna kufanya wewe collab na pia kupeleka watu mbele. Sasa wewe cross check kila kitu alafu utaniambia nani alianzisha hii shughuli. Lakini napenda kwamba nilichokifanya na watu wengine wanakifuata na vizuri, wanakifanya vizuri pia. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba mwisho wa siku ni kwamba hii ni game ya watu wote, na nachotaka na zamani nilikuwa naenda event fulani, let's say Kora Awards, unakuta uko mwenyewe kwenye backstage, wengine wa Nigeria au South Africa na nini, lakini siku hizi unaweza kwenda sehemu unakutana na kina Jux, unakutana basi unafurahi, unaona kumbe na sisi tunakuwa, umeona. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuona kama muziki wetu unakuwa na wasanii pia wanajipata na wanajijua kwamba kuna umuhimu wa kuinvest na kusogea mbele zaidi, kwa sababu zamani ilikuwa kama kitu kigeni. Mtu unamwambia bana nataka kwenda Uganda kupromote nyimbo yangu, ilikuwa kitu kigeni sana. Mtu alikuwa anaamini kama nyimbo zetu zitaishia hapa hapa Tanzania.
Na mimi unatamani kwenda kuenjoy na sisi hatutaki kukupotezea muda. Swali la mwisho ni kwamba nini ambacho kinakuvutia zaidi kwenye Bongo Flava ya sasa?
Kitu kinachonivutia kuhusu Bongo Flava ya sasa ni kwamba kitu nilichokuwa nakihubiri miaka yote, jamani tu invest, tusogeeni, tupambane kila kitu, na tunaona kabisa jinsi ambavyo watu wana invest sasa hivi, watu wanajiongeza zaidi. Yani mpaka unavyoona kama nyimbo fulani iko sehemu fulani ile unafurahi kuona tunajiongeza, kwa sababu ingekuwa tunaweka bidii alafu vitu havisogei ingekuwa inakatisha tamaa, au sio? Respect bana.
Wewe samahani kidogo. Nadhani ngoma yako kubwa ni Zigo remix ambayo ulifanya na mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye sasa hivi Diamond anatamba kweli kweli na ngoma yake ya Komasava. Labda ulionaje Diamond kwa mara ya kwanza kabisa?
Ndio hiyo nilichojibu hapa sasa hivi kwamba ninavyoona vitu vinafanyika vinakuwa vikubwa, mimi nafurahi na nataka sio awe mmoja. Tunatakiwa tutengeneze watu wawe kama 10 hivi zaidi. Na sio tusitengeneze kwenye wasanii peke yake, tutengeneze hata kwenye watu ambao wanafanya maamuzi kwenye meza kubwa huko. Navyosema hivyo sio kwa ajili ya wasanii peke yake. Tuone ma DJs, tuone watangazaji, tuone kama nyie, tuone mtu mwingine yuko nchi fulani anawakilisha nini. Kwa hiyo kwenye industry yote, kwa hiyo ni kitu kizuri sana honestly.
Issue ya kwamba wasanii wa Tanzania sasa hivi wamewekeza sana kwenye muziki wa mapiano. Wewe unasemaje?
Watu wafanye wanachotaka kufanya. Mimi hivyo vitu nishaongea mpaka nimechoka. Shukrani sana.
Asante sana.